Ametuelezea kwa uzuri na kwa upana wake kama mlivyoweza kusikia. Hata hivyo, nitagusia kwa ufupi kwa nia tu ya kuonesha Jenerali Musuguri alikuwa ni kamanda wa aina gani, nini mchango wake kwa ulinzi wa nchi yetu na mambo mengine, na kile ambacho kizazi cha maafisa na askari wapya kinaweza kujifunza kutokea kwake. Utumishi wake ndani ya Kings African Rifle KAR. Akiwa ndani ya KAR, Jenerali Davis Musuguri alijikuta akishiriki vita vya pili vya dunia chini ya majeshi ya Uingereza na washirika wake. Hoja msingi hapa sio tu ushiriki wake katika vita hivyo vya pili vya dunia. Jambo la msingi hapa ni kwamba vita hivyo kwa ujumla wake vilimjenga, vilimkomaza na kumpatia uzoefu mkubwa Jenerali David Musuguri. Kijeshi tunasema vita hivyo vilifanya awe battle hardened soldier, uzoefu ambao aliporejea nchini aliutumia katika kulijenga upya jeshi la nchi yake mara ya baada ya uhuru, mara na baada ya uhuru na hata baada ya maasi ya jeshi hilo yaliyofanyika mwaka 1964. Aidha, uzoefu huo pia aliutumia katika kuandaa mipango mbalimbali ya kivita ambavyo jeshi letu lilishiriki, ikiwemo vita vya ukombozi kusini mwa Afrika na vita dhidi ya majeshi ya uvamizi ya Nduli Idi Amin Dada. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ndugu wafiwa na waombolezaji wenzangu, naomba pia niseme machache kuhusiana na utumishi wake baada ya kuundwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kufuatia maasi ya mwaka 1964, jeshi liliundwa upya ambapo Jeshi la Wananchi wa Tanzania lilizaliwa. Marehemu Jenerali David Bugozi Musuguri aliendelea kulitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania akiwa katika vyeo na madaraka mbalimbali. Hivyo yeye ni miongoni mwa waanzilishi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania mwaka 1964. Alipandishwa vyeo hadi kufikia cheo cha jenerali na kuteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, ambapo madaraka hayo aliyashika kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1988 alipostaafu rasmi utumishi wake jeshini na kurejea kijijini kwake hapa Butiama. Kwa ujumla, marehemu Jenerali David Bugozi Musuguri alitoa mchango mkubwa katika kulijenga upya jeshi letu na ni miongoni mwa maafisa waanzilishi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ambapo alihudumu katika vikosi vyote vitatu vya mwanzo vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambavyo ni bataliani ya 3, bataliani ya 4 na bataliani ya 5. Na hata jeshi letu lilipopanuliwa, yeye alikuwa ni miongoni mwa brigedi komanda wa mwanzo, ambapo alikuwa brigedi komanda wa brigedi ya 202, 201 na hatimaye division komanda wa division ya 20. Mchango wa Jenerali Musuguri katika vita dhidi ya majeshi ya uvamizi ya Nduli Idi Amin. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotaja mchango wake katika vita hii. Wakati wa vita dhidi ya majeshi ya uvamizi, wakati huo vita vinaanza, Jenerali David Bugozi Musuguri alikuwa na cheo cha brigedia jenerali, ambapo alikuwa kamanda wa brigedi ya 201. Baada ya ardhi ya Tanzania kukombolewa, Jenerali Musuguri aliteuliwa kuwa operation commander wa vita hiyo, ambapo moja ya majukumu yake ya kimsingi ilikuwa ni kusimamia utekelezaji wa mipango yote ya vita na kuwaelekeza makamanda nini cha kufanya, jukumu ambalo alitekeleza kwa weledi, ushujaa, uadilifu na uaminifu mkubwa. Kwa ujumla, Jenerali Musuguri alitoa mchango mkubwa sana katika ushindi wa vita hivyo. Ndugu wafiwa na waombolezaji wenzangu, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba nijikumbushe methali isemayo, Ukiona vielea ujue vimeundwa. Sifa zote ambazo jeshi letu limejizolea ndani na nje ya nchi tangu kuasisiwa kwake mwaka 1964 hadi sasa ni matokeo ya mchango mkubwa wa mzee wetu marehemu Jenerali David Musuguri. Kama hakuwa peke yake, lakini ni miongoni mwa majenerali walioliletea sifa kubwa jeshi letu ndani na nje ya nchi. Kamwe hatutasahau mchango wake mkubwa. Ndugu wafiwa na waombolezaji wenzangu, kwa ufupi sana tunaweza kumtambua marehemu Jenerali David Musuguri kwamba alikuwa ni mtu madhubuti sana katika kusimamia majukumu. Aidha, Jenerali Musuguri alikuwa mpole sana kama ilivyosemwa na walionitangulia, lakini pia anayo sifa ya pekee ambayo ukiongea na walionitangulia, kumbukeni mimi sikuwahi kufanya kazi na Jenerali Musuguri, lakini watangulizi wangu walifanya naye kazi na hawa ndio wanatoa ushuhuda wa haya ninayosema. Jenerali Musuguri alikuwa mkarimu sana, alikuwa shupavu, alikuwa hodari, alikuwa shujaa, aliwapenda sana askari na askari pia walimpenda sana. Kwa kuhitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii kuwashukuru madaktari, wauguzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando ambao mpendwa wetu marehemu Jenerali David Musuguri alikuwa akipatiwa matibabu mara kwa mara kila alipokuwa akijisikia vibaya, na hata mara mwisho alipelekwa hapo kwa ajili ya matibabu hadi mauti ulipomfika. Sisi ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tunaahidi kuyaishi maisha yake. Nenda salama mpendwa wetu, jemedari wetu Jenerali David Musuguri. Mwenyezi Mungu akujalie pumziko la milele. Amina. Asanteni sana.